Asante sana mtazamaji wa PIDECK TV. Ni siku nyingine nzuri tunakutana hapa kukuletea uchambuzi mbalimbali kuhusu masuala mbalimbali ambayo yanatokea duniani. Leo tunaenda kujikita kuhusu kombe la dunia ambalo litafanyika mwaka 2026. Leo ndio ufunguzi wenyewe, mechi ya kwanza kabisa, mechi ambayo itachezwa mjini Mexico. Mexico unaweza ukasema hivyo. Mchezo wa kwanza Mexico akiwa mwenyeji atamkaribisha timu ya taifa Afrika Kusini. Moja kati ya mechi nzuri ya kuitazama kwa kina kabisa. Hii ni mechi ambayo inatukumbusha mwaka 2010, fainali ambazo zilifanyika nchini Afrika Kusini. Mwenyeji alikuwa ni Afrika Kusini, mchezo ambao ulimalizika kwa bao 1-1. Bao la Siphiwe Tshabalala lilikuwa bao la kwanza kabisa la ufunguzi wa kombe lenyewe la dunia mwaka 2010, lakini bao la Marquinhos yeye aliweza kusawazisha kwenye mchezo huo. Sasa kwenye mchezo wa leo kuna baadhi ya vitu ambavyo naangalia. Swali nakuja, je, ni Foster wa Afrika Kusini ndiye atakayefunga bao la kwanza au bao la kwanza atafungwa na Raul Jimenez au Santiago Jimenez? Unaweza ukaangalia yote ambao utataja, ambao au Police kutoka Afrika Kusini, nani ambaye ataenda kufunga bao la kwanza? Ndio kitu ambacho watu wengi wanasubiri zaidi kukiona. Kwa hiyo huo ni mchezo ambao utaenda kuchezwa siku ya leo majira ya saa 4 usiku kwa majira ya Tanzania na Afrika Mashariki na Kati. Moja kati ya mechi nzuri ambayo tutakuletea kama uchambuzi wake wa kina kabisa. Lakini leo nataka nikupitishe kwenye rekodi kadhaa ambazo zipo, ambazo zinaenda kufanyika kwenye kombe hili la dunia. Kombe hili la dunia mwaka huu linaenda kufanyika, lakini kwenye miaka yote ambayo imewahi kufanyika hakuna hata mwaka mmoja bingwa wa kombe la dunia kufundishwa na kocha ambaye sio taifa lake. Nikimaanisha kwa mfano, hakuna timu ya kombe la dunia iliyowahi kubeba kombe la dunia, timu yote ya taifa iliyowahi kubeba kombe la dunia wakifundishwa na kocha mgeni. Kwa mfano, bingwa mtetezi ni timu ya taifa Argentina. Wakati wanachukua ubingwa Argentina, kocha wao alikuwa ni raia wa taifa hilo hilo la Argentina. Wakati Hispania wanachukua ubingwa wa kombe la dunia mwaka 2010, kocha wao mkuu alikuwa ni raia wa taifa hilo hilo la Hispania mwaka 2010. Wakati 2014 timu ya taifa ya Ujerumani anabeba kombe, kocha wao alikuwa ni kocha raia wa Ujerumani. Wakati pia Ufaransa wanachukua 2018 chini ya Didier Deschamps, yeye alikuwa ni raia wa Ufaransa na Ufaransa wakafanikiwa kubeba. Sasa hiyo ni kitu ambacho watu wengi wanajiuliza, je, rekodi hii msimu huu inaweza kavunjwa? Timu zipi ambazo zinaweza zikavunja hiyo rekodi? Kwa mfano, timu ya taifa ya Brazil, wao wanafundishwa na kocha Don Carlo Ancelotti. Yeye ni raia wa Italia, anaenda kuifundisha timu ya taifa ya Brazil. Kwa hiyo anaenda kufundisha kwenye taifa ambalo sio taifa lake halisia, sio taifa lake la asili. Kwa hiyo yeye amepata kazi, ameenda kufundisha na mambo mengine ambayo anaenda. Watu wengine wanaipa nafasi timu ya taifa ya Ureno. Ureno ni timu ambayo inafundishwa na kocha Martinez kutoka timu ya taifa la Hispania. Kama Ureno atavunja rekodi ya kubeba kombe, basi atakuwa ni kocha wa kwanza kutoka taifa ambalo sio lake. Timu nyingine ni timu ya taifa ya England. Wao timu ya taifa ya England wanafundishwa na Thomas Tuchel kutoka taifa la Ujerumani. Je, Thomas Tuchel na hiki kikosi cha Uingereza ndicho kinaweza kikavunja ile rekodi? Ni swali ambalo watu wengi wanasubiri kuona nini ambacho kinaweza kutokea. Lakini mimi nakukumbusha, hakuna taifa ambalo limewahi kubeba kombe la dunia likifundishwa na kocha ambaye sio taifa lake. Kwa mfano, tunaangalia timu ambazo zinapewa nafasi kubeba kombe la dunia na zikiwa na makocha wake wenyeji. Kwa mfano, kocha wa Ufaransa Didier Deschamps, yeye ni raia wa Ufaransa na tukumbuke amecheza fainali mbili za kombe la dunia mfululizo. Kwa hiyo kama atabeba kombe hili, ina maana atakuwa ni kocha ambaye amechukua makombe ya dunia mara mbili na ataweka historia kucheza fainali tatu mfululizo. Wapo wachezaji ambao wamewahi kufanya hivyo, kucheza fainali tatu mfululizo, lakini tunasubiri tuone hiki kinaweza kikafanyika kwa Didier Deschamps, ndio kitu ambacho kinasubiriwa zaidi. Timu ya taifa Argentina, bingwa mtetezi, wao wanafundishwa na kocha Lionel, pia ni raia wa taifa husika. Kwa hiyo kama atabeba, wataendeleza historia ile ile kwamba kocha mwenyeji, kocha wa taifa lake na anaifundisha timu yake ya taifa ndio huwa wanabeba kombe. Timu nyingine ni timu ya taifa ya Hispania, De La Fuente. Yeye ni raia wa Hispania, ameanza timu za vijana za Hispania, amebeba Euro, amefanya hivyo. Na hii kama atabeba, Atafata viatu vya Vicente Del Bosque ambaye yeye alibeba Euro 2008, akabeba kombe la dunia 2010, akaenda tena akabeba Euro 2012. Sasa tunapozungumza mwaka jana, bingwa wa Euro, bingwa mtetezi alikuwa ni timu ya taifa ya Hispania, wakina Lamine Yamal waliweza kubeba. Anaenda kwenye kombe la dunia, atafika yale ambayo alifanya Vicente Del Bosque ni kitu ambacho watu wengi wanakisubiri. Yapo mataifa mengi ambayo wanafundishwa na makocha wao zao, lakini hiyo ni moja ya vitu ambavyo nilikuwa navijaribu kuviangalia. Moja kati ya mataifa yale makubwa ambayo yanapewa nafasi kubwa ya kubeba kombe la dunia. Afrika, Morocco kama kawaida, kocha mzawa, na mataifa mengi Afrika yamejitahidi kwa asilimia kubwa kufundishwa baadhi ya makocha, lakini kwa mfano Kongo anafundishwa na kocha ambaye sio Mkongo, anafundishwa na kocha Mfaransa na mambo mengine ambayo yanaendelea. Kwa hiyo hiyo ni rekodi ambayo ipo, lakini kombe la dunia pia tutashuhudia wachezaji 8 tofauti, yani wapo kwenye kombe la dunia lakini wangeweza kuwakilisha timu moja, lakini wanawakilisha timu tofauti tofauti. Yupo Inaki Williams pamoja na mtu kama Nico Williams, mmoja anawakilisha timu ya taifa Ghana, mwingine anawakilisha timu ya taifa ya Spain. Wapo wakina Due, Desire Doue na Guilan Due, ambaye mmoja anawakilisha Ivory Coast, mwingine anawakilisha timu ya taifa ya Ufaransa. Wapo wengi wachezaji wa namna hiyo. Lakini rekodi ambayo nataka leo ifahamu pia, tunaangalia kwenye kikosi cha Argentina fainali za mwaka 1998 kulikuwa na wachezaji wawili, Pablo Paz pamoja na Diego Simeone. Wao walikuwa ni wanawakilisha timu ya taifa ya Argentina, lakini fainali za mwaka huu zinawakilisha pia na wachezaji wawili kutoka Argentina, maanake watoto wa hawa wachezaji wawili Pablo Simeone, Pablo Paz pamoja na Diego Simeone, watoto wao nikimaanisha Nico Paz ambaye anapiga kwenye kikosi cha Como akicheza kwa mkopo akitokea kikosi cha Real Madrid, pamoja na Giuliano Simeone. Hawa ni watoto wa baba zao ambao walicheza fainali 1998, lakini wao wanawakilisha Argentina kwenye fainali ya mwaka 2026. Rai weje? Una kwa mfano kama wewe mzazi ambao mtoto wako alicheza, wewe mzazi ulicheza fainali na rafiki yako, baadaye watoto wenu nao wakaiwakilisha timu hiyo hiyo ya taifa kwenye kipindi kimoja. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana ambacho records mbalimbali ambazo zipo kwenye kombe hili la dunia. Tutaendelea kukujuza records mbalimbali ambazo zipo kwenye kombe hili la dunia. Lakini leo ni mchezo wa ufunguzi, mchezo ambao utapigwa nchini Mexico na mwamuzi kutoka nchini Brazil. Tunasubiri tuone nini ambacho kitakuja. Mimi mapema kabisa nisha declare interest kwamba mimi naiwasilisha timu ya taifa ya Hispania, timu ambayo naisupport ni timu ya taifa ya Hispania tangu miaka mingi huko nyuma. Napenda the way ambavyo wanacheza total football. Na rekodi nyingine, Real Madrid kwa mara ya kwanza kwa miaka ya karibuni kushiriki kombe la dunia pasipo kuwa na mchezaji wake kwenye timu ya taifa ya Hispania. Timu ya taifa ya Hispania mwaka huu inayoshiriki kombe la dunia hakuna hata mchezaji mmoja kutoka Real Madrid. Watu wengi walijua Dean Huijsen angeweza kuitwa kwenye hiyo timu ya taifa ya Brazil, timu ya taifa ya Hispania, lakini hakuweza kuitwa. Kwa hiyo wachezaji ambao kwa asilimia kubwa wanaowakilisha Brazil, wanaowakilisha timu ya taifa ya Hispania ni wachezaji kutoka klabu ya Barcelona. Kwa hiyo Barcelona ndio wamebeba zamana kuwakilisha taifa la Hispania kwa asilimia kubwa. Wapo wachezaji wengine wakina Rodri kutoka vilabu vingine, wakina Zubimendi, wakina Merino kutoka Arsenal. Wapo wachezaji wengi wakina Mikel Oyarzabal na wachezaji wengine wengi ambao wapo kwenye hiyo timu, lakini historia ni kwamba hakuna mchezaji wa Real Madrid. Mimi naitwa PDEC_. Baki hapo hapo, uchambuzi mwingi nitakuwa nakuletea kadri mashindano yanavyoendelea, kadri siku zinavyoendelea.